Na deshideshi pale katikati pa Charles Ouma. Piga chenga maridadi pembeni kule. Wa mpira huo watarusha Polisi Kenya na winga ule jezi nambari 36 Emmanuel Erupe. Piga kule na gonga mwamba, anaingia ndani ya goli. Wanatangulia Polisi Kenya, shuti la moja kwa moja la Eric Zakayo linaingia ndani ya nyavu mara baada ya kugonga mwamba pembeni na kuwatanguliza Polisi Kenya. Mpira ambao kuonekana kama angefanya lolote, maana mara nyingi amekuwa akituliza na kupiga chenga, wakati huu ameamua kupiga moja kwa moja, na Polisi Kenya wanaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo wamekuwa na msimu mzuri kule kwao, na sasa wanaendeleza hapa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Pongo alijikuta anausindikiza tu kwa macho, alituliza mara moja tu na kukunjuka shuti la chini lile. Eric Zakayo pamoja na urefu wake na namna ambavyo aliruka, lakini haikumsaidia goalkeeper. Zile midfield fulani hivi unaona kabisa vitu vimo, anacheza na kuelekeza, anakupa pasi, anaifuata pasi yake usije ukaipoteza. Albert Otieno cheza na Captain Charles Ouma, kisigino kimegoma kile, pambana wenyewe kwa wenyewe. Baraka Badi ule beki wa kulia amepanda mbele, Baraka Badi anatumbukiza ndani kule, piga tiktaka ile inakwenda kwenye nyavu moja kwa moja, nusu tiktaka unaweza kuiita hivyo. David Simiyu ameipata ndani ya boksi na akaweka kitu ndani ya boksi, mpira unakwenda kwenye nyavu, goli la pili kwa Polisi Kenya. Taratibu mlima unaanza kuwa mrefu kwa vijana kutoka Djibouti. Bwana Pongo hali inazidi kuwa mbaya, alikuwa anatafuta nafasi muda mrefu afanye jambo, lakini alikuwa hajapata. Dakika 30 zimemtosha kupata goli David Simiyu. Pambana beki wa kulia Baraka Badi, piga cross moja maridadi, tik-tak ile ya kimo cha mbuzi, sio chini sio juu, na kwenda moja kwa moja nyavuni na kuwapa Kenya Polisi goli la pili. Mwalimu Etienne Ndayiragije akiamua kubadilisha washambuliaji wote wawili waliofunga. Ngoja tuone faida yake. Jezi pia nambari 17 yuko uwanjani, ameongezwa kwenda kuongeza ongeza nguvu, japo kiungo Mosengo bado yupo ndani ya uwanja. Baraka anapiga shuti la babatiza chuma cha tatu. Beki wa kulia wa timu ya Polisi Kenya Baraka Badi alipewa pasi ile, wengi akitegemea pengine labda angetoa pasi na yeye, lakini akaamua kunyosha moja kwa moja, mpira unakwenda kwenye nyavu na kuwapa goli la tatu Polisi Kenya. Goalkeeper hakuwa na cha kufanya chochote Abeko Pongo.
Goal for Kenya Police.
Baraka Badi akiipatia Polisi Kenya goli la tatu.
Player number 22, Baraka Badi. Garde Cotes 0, Kenya Police 3.
Inaonekana kumbabatiza ile Idrisu Rashid na kumpoteza goalkeeper uelekeo, akajikuta anapishana nao.
Bao kwa Kenya Police likifunga mchezaji jezi namba 22 Baraka Gadi.
Brian Okoth, Alvin Mangani, Beni tena kule kwa Mbombo. Goli la nne wanapata Polisi Kenya, mpira ukiwekwa moja kwa moja kwa kichwa na mchezaji ambaye ameingia Edward Omondi.
Walibaki wanashangaana tu, lakini cross moja kwa moja imekwenda kwenye nyavu na Edward Omondi anaiandikia goli la nne.